Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru sana Mungu kwa upendo wake mkubwa, upendo wake wa maana, upendo wake wa msalaba ambao ameuachilia kwa ajili ya kwetu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, siku ya Jumatatu, siku ya maombi. Inawezekana kabisa ya kwamba labda hukupata taarifa mapema, lakini ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya ibada yetu ya lango la wiki na baraka zake. Lakini kile ambacho ninachoweza kusema na wewe ni kwamba hakijaribika kitu chochote, tunaunganika katika ibada ile kwa wewe ambao umekuwa ukizoea ibada ya lango la wiki na baraka zake. Lakini katika wiki hii tutakuwa na wiki ya maombi katika siku hizi tano ambazo tulizo nazo, yani leo hii siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Ni siku tano ambazo tunatamani Mungu akafanye kitu kwa ajili ya kwetu. Na mimi ningependa kabisa ya kwamba ujiandae kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea, na na uhakika kabisa ya kwamba Mungu atafanya sawasawa na neno lake, na kile ambacho amekusudia kwako ndicho kitakachoendelea kutawala. Endelea kufungua moyo wako, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, nami nakuombea pia imani yako isitindike. Inua imani yako ukimwamini kabisa Mungu ya kwamba zamu hii atafanya kwako. Kuna mahali ambapo atakapokupeleka. Kumbuka ya kuwa hii ni September to remember. Twaweza kushinda bila shaka. Ndilo neno tunalolisimamia ambalo Mungu ametupa kuamini na kuendelea kusimama ya kwamba katika mwezi wa 9 mahali popote tutakapokwenda twaweza kushinda bila shaka. Hata katikati ya maombi haya twaweza kushinda bila shaka. Mipango tulio nayo katika mwezi huu yote na miezi iliyoko mbele yetu, Mungu ambaye atupaye kushinda ndiye ambaye ametupa ujasiri wa kukiri hili neno. Twaweza kushinda bila shaka, si kwa sababu tuna hichi au kile, ni kwa sababu tunaye Yesu tu peke yake. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ndugu yangu na rafiki yangu, katika maombi haya. Ni maombi ya siku 5, naomba nirudie tena, yatakayobadilisha maisha yako, yatakayokupeleka kiwango ambacho hukuwahi kufika. Na ndio maana tunataka kusimama katika wiki hii kwa tofauti na kwa namna ya kipekee, ili Mungu aonekane katikati ya kile tunachokimwomba kutoka kwake. Na agenda kuu tukiwa nayo ni kuomba kuondoa hali ya upinzani kwenye njia yako ya kufanikiwa. Kwenye njia yako ya kufanikiwa. Unajua, unataka kujua ni kitu gani ambacho nataka kuzungumza na wewe siku ya leo pamoja na kuomba. Nataka nikuahidi kabisa ya kwamba tunazo dakika chache tu hewani ambazo nisingependa ya kwamba uingie na kutoka, uingie na kutoka. Jaribu kuconcentrate ili uweze kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu ametaka uweze kupokea. Lakini pia kama ulikuwa hujui kuomba, utaomba, kwa sababu nitakuongoza na nitakufundisha kukuambia ya kwamba uombe kile ambacho Roho Mtakatifu atachukua kikupa ndani yako, kitakuwa kikikusaidia zaidi. Niombe kwa muda huu kama ilivyo desturi yetu kuchukua nafasi ya kwako kwa ajili ya kushare link yako kwa magroups yako ya WhatsApp ulionayo, kushare kwenye status yako ya WhatsApp, kwenye Telegram, mahali mahali ulipo unaweza ukashare na baraka hizi zikawafikia watu wengi zaidi. Mimi nimeshashare kwenye group ambalo liloko na mahali na mahali, ndugu jamaa na marafiki. Na wewe pia ninaomba unaweza ukashare na watu wawili watatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza, ni mwanzo mzuri ambao tunatamani kuona Mungu akiwa pamoja na sisi katikati ya maombi haya, katikati ya safari hii. Roho Mtakatifu asituache na endelee kuwa pamoja nasi. Nikuombe kabla ya kuanza ibada hii, ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru Mungu Mtakatifu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, wewe uwezaye kutenda yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda, wewe ambaye unafanya zaidi ya yale ambayo tumewahi kufanya. Leo hii Mungu tunasogea kwako kwa rehema na toba ya kweli tukiomba msamaha, na tunaomba utuoshe e Bwana, nasi tupokee kile ambacho kitokacho kwako. Baba, tunajiweka wakfu kwa upya katika maombi haya ya siku 5. Tunaomba ututakase kwa damu ya Yesu. Tunaomba ututakase kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya iliyomwagika pale msalabani. Bwana Mungu, tunaomba ukatutakase ili Bwana tufanyike kuwa watoto wako. Tumekutenda dhambi, tumekukosea wewe e Bwana. Tunahitaji tena kuwa kwako na kupokea ile haki ya kuitwa mwana wako katika kile tutakachokiomba siku ya leo. Tunajua ya kuwa katika siku hizi 5 shetani amesimama kama mshtaki wetu, akibeba uhalali wa yale aliyokuwa nayo. Nasi tumegundua e Bwana, na ndiyo maana tumekuja kwako. Tunaomba kwa rehema zako e Bwana, utuondolee kila uhalali ulioko mbele yetu wa yule mwovu shetani, na damu yako ya thamani e Bwana imtakase na kila mmoja ambaye atakayepokea maombi haya ya siku ya leo e Bwana tulio nayo, basi akazione nguvu zako zikiwepo katikati ya maisha kwake. Ninaomba, ni maombi yangu e Bwana haya, na ni hamu iliyoko ndani ya moyo wangu kwamba kila atakayesikiliza na kuomba katika maombi haya, e Mungu mtakatifu, jidhihirishe kwake. Ninaomba ukajidhihirishe na watu hawa ambao Bwana wameacha vitanda vyao, wengine yamkini wameacha kazi zao. Mungu mtakatifu ametenga ratiba hizi ili kuweza kusikia na kuomba maombi haya. Basi e Mungu mtakatifu, ninakuomba chini ya Roho Mtakatifu wako, mwalimu mkuu, aniongoze na anisaidie e Bwana, nikawe chombo kikali cha kupuria, na kila chochote ulichokusudia kwenye maisha ya kwao e Bwana kikatimilizwe katika jina la Yesu. Ninavunja kila maroho ya uzito, maroho yote yale ya mpinga Kristo hayana nafasi kwenye maisha ya kwetu e Bwana. Tunaombea mtandao, tunaombea kila mmoja ambaye Bwana anayesikia sahihi na ambao watakaosikiliza maombi haya. Ninaachilia upako wako e Mungu ukatembee kwa ajili ya kila mmoja, akapokee sawasawa na mapenzi yako, akapokee sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba upako wa Roho Mtakatifu uketi pamoja nao e Bwana, uketi pamoja nami pia e Bwana, unitumie utakavyo sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba, ninakushukuru Yesu, amen. Amen. Ninaomba kuleta agenda ambayo tayari najua uko nayo, lakini ni agenda tutakayosimama nayo katika siku hizi 5. Agenda hii ya kimaombi ni kuombea, ni kuomba. Tafadhali naomba niweke sawa. Tuna agenda ya kuomba katika siku hizi 5, lakini ndani yake tukiwa na agenda ndogo ndogo. Kila siku tutakuwa na agenda mpya. Yaani maana yake ni kwamba tunakuwa na prayer point kila itwapo siku. Maana yake kesho tutakuwa na prayer point nyingine ambayo tutaifanya ni kama agenda, lakini agenda kuu ni kuomba na kuondoa hali ya upinzani kwenye njia yako ya kufanikiwa. Naomba kurudia, kila siku tutakuwa na prayer point, na hata leo tuna prayer point ambazo nitakazozileta kwako, lakini tuna agenda kuu tuliyo nayo ni kuomba kwa kuondoa, kuomba na kuondoa hali ya upinzani kwenye njia yako ya kufanikiwa. Okay, tunaanzia hapo hapo. Tunapozungumza kwa habari ya njia, hakuna jambo lolote mwanadamu alilo nalo ambalo halipasi kuwa na njia. Inawezekana kusiwepo na vitu vinavyoonekana. Kwa mfano, sasa hivi nikisema ya kwamba nitafanya jambo fulani, maana yake ili niweze kulifikia hilo jambo ambalo nalotaka liumbike, inawezekana kwa macho yangu nimeliona kwa mfano mahali fulani, lakini pia natamani kuwa nalo, lakini inawezekana kwa lugha nyingine ikawa ni mpango, labda nikiweka vizuri hivyo unaweza ukanielewa. Lakini ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba chochote kile ambacho kinachomhusu mwanadamu ili kiweze kukamilika na kumfikia huyo mwanadamu, ni lazima kuna njia ya kwake inayoweza kukufikisha kwenye hilo jambo.
Maana yake jambo lolote unaloliendea ulimwenguni lina njia ya kwake inayoitwa njia ya kufanikiwa. Mahali pengine maandiko yakizungumza ya kwamba ipo njia inayoonekana machoni pa mtu ya kwamba ni njia nzuri, ni njia ya kupendeza, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Imagine. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anayejua njia tunayopaswa kuiendea. Maana yake ninachotaka kuzungumza ni kwamba Mungu wetu habahatishi, na ili tuweze kufanikiwa ni lazima kila mmoja afikiri kurudi kwa Mungu. Wakati mwingine Mungu anazo kanuni ya kwamba tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kuifikia ile njia, tuweze kufanikiwa, tuweze kufika kile ambacho, tuweze kufikia kwenye kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kufika. Na hapa nimesimama kama mtumishi wa Mungu kuhakikisha kwamba ninakuongoza kwenye haya maombi ili kila njia ya kwako ambayo uliotakiwa kuifikia ni lazima uweze kuifikia. Kwa hiyo kuna hali fulani ninapozungumza upinzani, upinzani kwa lugha nyingine unaweza kusema kupingwa, au mahali pengine kuzuiwa, ili usiwezi, yani ni ile beri ambayo imewekwa ambayo haikuruhusu kwenda ng'ambo nyingine ya pili. Mahali pengine Paulo akasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 17 hata ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2:17 na 18. Angalia kitu Paulo anachozungumza. Anasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso sio kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Angalia sasa mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, tulitaka kuja kwenu, tulitaka kuja kwenu. Yani kuja kwao kina Paulo, kufika kwa hawa Wathesalonike, manake kulikuwa ni kufanikiwa kwa jambo ambalo walikuwa wamelikusudia ndani yao. Lakini angalia kitu Paulo anachosema. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia, na shetani akatuzuia. Manake upinzani namba moja, upinzani ambao huwa mara nyingi haukwepeki kuwapo, ni huwa shetani. Kwa shetani tegemea kwamba kuna vitu vingi vizuri ambavyo ulivyokuwa navyo asingelipenda ya kwamba uweze kuvifikia. Maana yake ni kwamba hapa tunaona ya kwamba roho ya mafarakano ilikaa katikati yao, lakini kuna mmoja ambaye aliwiwa kuona ya kwamba kuna namna tunaweza tukatengeneza hapa, lakini kukatokea namna ya yeye kupingwa, ikatokea kwa namna ya yeye kuzuiwa, ikatokea kwa upinzani kakaingia hapo katikati kufanya nini? Ili Paulo asiweze kufanya nini? Asiweze kwenda. Angalia kitu kingine kwenye Wagalatia 5:17 anasemaje? Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Maana yake sometimes kuna aina ya upinzani unaweza ukakaa ndani yako. Hapa kweli inayozungumzwa ni neno la Mungu, na kwa maana hiyo ni kwamba kuna kweli ya neno la Mungu ilizuiwa, iliwekewa upinzani kwenye moyo wa mtu ili mtu asiweze kuipokea ile kweli. Kwa maana hiyo, nachotaka kuzungumza na wewe jioni ya leo au asubuhi ya leo, inategemea masaa ambayo ulioko. Najua kwenye mataifa mengine ni jioni, wengine ni mchana, lakini sisi kwa watu wa saa za Afrika Mashariki sasa hivi ni alfajiri, na inategemea kwa wakati ambao Mungu amekupa kuweza kutusikiliza. Lakini kile ambacho nachozungumza ni kwamba kwenye kila njia ya kufanikiwa kuna upinzani. Ni lazima usimame kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika kujiombea. Ni lazima usimame kuomba kwa bidii ili Mungu akusaidie kuvuka hapo, kwa sababu kuna wakati mwingine ni lazima ujue ya kuwa unahitaji kanuni, unahitaji kuelewa ya kwamba natakiwaje, natakiwa kufikiaje, natakiwaje kufanikisha kile ambacho ninachotakiwa kukifanikisha. Wakati mwingine unatakiwa uelewe ya kwamba kuna wakati ambao Mungu anaweza akawa anakusemesha kile ambacho unachoweza kuwa umekiruhusu kukaingia ndani ya moyo wako ndicho kitakachokupa upenyo wa kushinda Aina ya upinzani ambao unakutana nayo kwenye maisha kwako. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kile kilichoandikwa kwenye Yoshua 1 mstari wa 7. Yoshua 1 mstari wa 7, maandiko yanasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako, upate kufanikiwa sana kila uendako. Na ni maombi yangu, mtoto wa Mungu, kila anayesikiliza maombi yangu, haya maombi ambayo Mungu ametupa, apate kufanikiwa sana kila aendako. Kila aendako, aendako anatumia nini? Aendako anaitumia njia ili aweze kufika huko anakotakiwa kwenda. Nataka kuzungumza kitu cha namna hii ili uweze kukielewa na kuangalia kwamba kile ambacho Mungu anachotaka kiweze kutimilika kwenye maisha kwako. Wasomaji wa Biblia, bado ninaweka msingi wa kusaidia zaidi ili uweze kuelewa mahali tunapotakiwa kwenda. Bado sijaanza kuzifungua agenda, na nikuahidi kabisa kwamba tutakuwa hatufundishi, ni kusoma neno kidogo sana. Alafu neno kidogo maana yake ni kwamba nitatoa maelekezo ya kile ambacho Roho Mtakatifu atakuwa ananiongoza kama sehemu mojawapo ya kuielewa prayer point ili uweze kufika pale ambapo Mungu ametaka uweze kufika. Angalia pia tena katika msingi wa siku ya leo, angalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 5 mstari wa 33. Maandiko yanasemaje? Enendeni njia yote aliyoagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Kwa hiyo kinachoshambuliwa kwenye njia, kama ndivyo ambavyo Mungu anavyotuelekeza, maana yake ni uhai wa mtu pamoja na mafanikio ya mtu. Haujanielewa kitu kikubwa ambacho tunaenda kukiombea hii wiki. Ndio maana nataka nirudie hapa kuweka msingi. Nasema hivi, kulingana na Kumbukumbu 5:33, Biblia inasema enendeni njia yote aliyoagiza Bwana. Kwa maana yake, jambo la kwanza, Mungu ndiye atakayeagiza njia. Mungu ndiye ambaye ameiweka njia ya kila mtu kuliendea jambo la kwake, kuiendea hatima yake. Anasema ya kwamba Mungu wenu mpate kuwa hai. Manake kwenye njia ya Mungu ambayo tutakayoiomba siku ya leo, manake ndani yake imebeba uhai. Ndio maana utakumbuka ya kwamba kile ambacho nilizungumza, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Manake tunazungumza kitu kikubwa hapa. Manake mtu akikoseshwa njia, mtu asipopita kwenye njia ya kwake, ni rahisi sana siku zake kufupishwa, ni rahisi sana kutokuona mafanikio yake. Okay, unaweza ukapima mafanikio yako kulingana na vitu ulivyo navyo, lakini mafanikio yanapimwa kulingana na kusudi ambalo mtu alilowekewa ndani yake, na hali ambayo ulikuwa hujawahi kujua kwamba unaweza ukawa na kila kitu lakini usiwe na furaha na kila kitu ulicho nacho, kwa sababu hakuna raha iliyoko katika maisha ya mwanadamu kama kuishi ndani ya kusudi. Na saa nyingine ni rahisi sana kuliko kile unachokifanya ukiwa nje ya kusudi. Wakati mwingine watu wanaweza wakajaribu kama wao kwamba okay, huyu mbona anafanya kiepesi na mambo yanasogea. Ni kwa sababu amefanya kile ambacho kilicho sahihi kwake. Kwa maana yake unaanza kuelewa sasa, kwenye kila njia ya mtu kumebebwa uhai wa mtu na kumebebwa kufanikiwa. Kwa hiyo unaanza kuelewa kwa nini shetani anabeba upinzani mkubwa wa kuhakikisha hapo hawezi kusogea, kwa sababu shetani yeye siku zote hana mpango wa wewe kufanikiwa kwenye maisha yako, wala hana mpango wa wewe kuamba uendelee kuwa hai. Angelitamani mara nyingi pamoja na maajenti wake kuona siku moja kwamba wewe umekufa, lakini nataka nikutangazie katika jina la Yesu Kristo, baada ya maombi haya ya wiki hii, kuishi na utaishi miaka yenye heri na baraka, tena miaka iliyobeba mafanikio mengi. Sema amen.
Sema amen. Okay, tuingie moja kwa moja kuangalia agenda ya siku ya leo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ni ile ya 24 mstari wa 54 mpaka ule mstari wa 59. Lakini mstari ambao nimeulenga pale ni mstari ule wa 56, mstari ule wa 56. Lakini nataka tuangalie mstari wa 54 mpaka ule wa 59 ili uweze kunielewa. Mwanzo 24 mstari ule wa 54 mpaka ule wa 59. Maandiko matakatifu yanasema, wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake, naye mtumishi wa Ibrahim na watu wake. Bwana asifiwe. Kwa haraka sana, kwa sababu muda wetu unakwenda, kile ambacho nachoweza kuzungumza hapa ni kwa habari ya Eliezeri mtumishi wa Ibrahim ambaye aliyetumwa kwenda kumtafutia Isaka mke. Na tunaanza kuona ya kwamba alipokuwa amekwenda huko na huko, alipokuwa ameelekezwa kwenda, akawa ameweza kumpata binti aitwaye Rebeka. Na hapa ilikuwa ni majadiliano ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa wakati ule, lakini kuna kitu kikubwa ndani yake ambacho nimekiona Roho Mtakatifu alichonionyesha wakati nilipokuwa ananipa agenda na zile prayer point ambazo tutakazokuwa nazo. Miongoni mwao ni katika siku hii ya leo, ni katika ule mstari wa 56 anasema, naye akamwambia, msinikawilishe, mradi Bwana ameifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba upinzani uliokuwepo, ingawa tayari Eliezeri alikuwa ameshaona upenyo umetokea, upinzani ambao uliokuwepo kwa siku ile ulikuwa ni upinzani wa kucheleweshwa, ulikuwa ni upinzani wa kuchelewesha. Nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Muda ni bidhaa adimu. Maanake hauendi sokoni ukaipata, hauendi mahali popote ukaipata. Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu yoyote anaishi. Mwanadamu ni kama product. Kwa hiyo mwanadamu alipozaliwa aliwekewa muda. Kwa hiyo kukishatokea expire date ya mwanadamu, hakuna chochote kile kinachoweza kuzaliwa tena, kwa sababu mwanadamu huyu anakuwa tayari amekufa. Kwa hiyo muda unaoishi ni sawasawa na kusudi ulilowekewa ndani yako. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Muda ni bidhaa adimu unapoiendea njia yako ya kufanikiwa. Naomba kurudia. Muda ni bidhaa adimu unapoiendea njia yako ya kufanikiwa. Muhimu hapa kama agenda unayotakiwa kuelewa ni kwamba unachotakiwa kusimama nacho hasa katika kujiombea leo, katika mwanzo wa siku ya leo, tukiwa tunaomba na kuondoa hali ya upinzani kwenye njia yako ya kufanikiwa, ni lazima uombee kibali na ukatae kucheleweshwa. Naomba kurudia, ombea kibali chako na kataa kucheleweshwa. Okay, rudi pale kwenye ile Isaya 50, ile Mwanzo 24:56. Mwanzo 24:56 anasema, naye akamwambia msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipe ruhusa niende, nipe ruhusa niende, nipe ruhusa niende. Neno ruhusa manake kibali. Okay, manake ni kwamba leo hii Rebeka anaondoka kwenye nyumba ya fulani. Sasa nisikilize vizuri. Alafu Rebeka huyo anaenda tena kwenye nyumba ya mtu mwingine. Hapo katikati pana muda, hapo katikati pana njia. Mchakato wa mambo yote yanayohitajika kufanyika, hizo zote ni njia zinazotumika ili kufanikisha jambo la Rebeka kwa Eliezari linatimia. Sasa nisikilize kwa makini sana. Unachotakiwa kusimama nacho ni ombea kwanza kibali. Unapoiona kwamba kuna mambo kwenye maisha ya kwako yamechelewa, manake ujue ya kuwa kuna roho iliyopambana na wewe kwenye kibali. Kibali kikizuiliwa, kibali kikipindishwa, kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, huyu mtu huwa anachelewa. Ni kama unaona jambo lilishafanikishwa, lakini ya nini tena kwa siku zinazoongezeka? Sasa nisikilize vizuri, nisije nikaanza kufundisha hapa, lakini nachotamani sana uweze kuelewa ni kwamba angalia yale mazungumzo, ndio utaanza kuelewa. Ukiangalia vizuri kwenye ule mstari wa 55, ile Mwanzo 24:55, anasema ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Walikuwa wanatafuta nini? Okay, unaweza ukaona ya kwamba ilikuwa ni utaratibu tu, labda ilikuwa ni nini. Unaweza kuelewa kama Eliezari hakusimama kwanza kwa kutambua ya kwamba kibali hicho anacho katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu Mungu alishafanikisha. Yani manake unapoenda mbele za Mungu kuomba kibali, manake kwa lugha nyingine kibali huwa kinafanikisha lile jambo. Tayari mbingu zinakubaliana na hilo jambo. Manake hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kusema no ikiwa kibali cha Mungu kimesimama kwenye hilo jambo, na ndicho kinachoweza kufanya jambo liweze kufanya nini? Kufanikiwa. Okay, nachotamani uendelee kuona zaidi nini hapa? Natamani kuona uone zaidi hapa ni zaidi ya kile ambacho alichokuwa anazungumza hapa Eliezari. Anasema ya kwamba mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Manake alikuwa anazungumza ya kwamba ninacho kibali. Manake mnachotakiwa hapa ni nyinyi kuprove, ni nini kujiridhisha ya kwamba hiki ndicho. Sijui kama unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Ndio maana katika wao walichokifanya, walirudi kwa binti yao. Angalia wanachoenda kusema ya kwamba wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wao walilokuwa wanataka kulizuia la siku 10 halikuwa ni la mpango wa binti. So unaweza kusema ya kwamba binti alikuwa na haraka ya kwamba aende akaolewe. Nachotamani uweze kuelewa katika utaratibu wa kipindi kile, hiki kitu kilikuwa ni kitu cha kiroho sana kuliko kitu cha kimwili. Sasa usiangalie kwa namna ya kimwili, hauwezi kumwelewa Mungu hapa. Nachotamani uweze kuelewa hapa ni kwamba namna ambavyo Rebeka na confirm kile ambacho Eliezari alichozungumza, ingawa wazazi katikati wao walikuwa wamekuwa kama wanaweka upinzani katika muda. Wanasema nipeni, tupeni kwanza, au nipe au tupe siku 10, alafu baadaye mje. Sasa nisikilize vizuri, katika hizo siku 10 hapo adui huwa ndo anazitumia. Uliwahi kuombea mtu mwenye mapepo alafu pepo linakupa maelekezo ya kitu linachohitaji kwako? Manake huo ni mtego. Ukitii lishakamilisha mambo yake. Manake nachotaka kuzungumza hapa ni kitu gani? Katikati kulikuwa kuna upinzani wa wazazi. Kwa Rebeka kulikuwa haupo. Rebeka alisha confirm na mbingu. Manake kulisha kliki huko ndani ya kwamba hii ndio safari yangu. Manake unaniuliza mwalimu, ulijuaje? Angalia jibu la Rebeka na angalia mazungumzo ya Eleazari kwa wazazi wake. Ndio maana unakuja kuona ya kwamba wazazi wanasema ngoja tujiridhishe, ngoja tumwite. Unaona kwamba wanaenda kwa Rebeka alafu wanamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa ni kwamba jambo lolote unaloliendea, siku unapoiendea, ofisi unapoiendea, vikao unavyoviendea, interview unayoiendea, jambo la kwanza, omba kibali kwa Mungu. Ombea kibali kwa Mungu. Ukishaomba kibali kwa Mungu, hakikisha pia unaikataa roho ya kucheleweshwa. Sasa nisikilize vizuri. Shetani anaenda kwa kanuni na Mungu naye anaenda kwa kanuni. Sasa kwa nini nakwambia kataa roho ya kucheleweshwa? Kwa sababu ni haki yako kukataa. Kivipi? Mbingu zikishakubali, una haki ya kukataa kucheleweshwa. Wakati mwingine mbingu zinapokuwa hazijakubali, aidha kuna sababu. Ndio maana nikasema kuna uhalali, inawezekana kwenye ile maombi yetu ya kwanza kuna uhalali, unawezekana umekuwepo hapo. Sasa huo uhalali ndio ambao unaosimama katikati ya mbingu na wewe. Mbingu zinapozungumza, zinapotaka kupokea ile maombi, ule uhalali ndio shetani anaosimama nao kuzuia, kuleta upinzani na kufanikiwa. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba unaposimama kufuata utaratibu, kufuata kanuni, nilikwambia kanuni, Mungu ni wa kanuni na utaratibu. Kuna principles za kiroho ambazo unatakiwa kuziapply. Mungu anapokukubali, anapotengeneza kibali ndani yako, maana yake ni kwamba una haki ya chochote unachokiona mbele yako kukichelewesha, ambacho kwa mfano kucheleweshwa, kukikataa. Kwa mfano, unaweza ukajiangalia kwenye maisha yako ya kila siku, umecheleweshwa mara ngapi? Ni nini kilichokuchelewesha? Ni wapi ambapo umeona hauendi kama ulivyokuwa unaenda? Umeangalia kitu ambacho Paulo alisema. Nilijaribu kupita pita kwenye maandiko mengi kama kuweka msingi uelewe kwamba agenda yetu kuu ina maana gani. Lakini natamani sana uelewe kile ambacho Paulo alisema kwenye Wagalatia 5:7. Wagalatia 5:7 anasema hivi, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Kwa hiyo kilichokuwa kinawapa kupiga mbio ilikuwa ni kweli, yaani neno ndio lilikuwa linaleta ustawi kwao. Kwa hiyo neno likawekewa upinzani ndani yao, mambo yakabadilika, hawapigi mbio. Sasa neno mbio, kwa nini mtu anapoambiwa kwamba unapokuwa kwa mfano, okay, umemtuma mtoto dukani, alafu umezoea kwamba anakujaga saa 3, anatumia kwa mfano, anyway, anatumia dakika 10, alafu siku akaja ndani ya dakika 3 ameshafika. Jambo la kwanza utakalomwambia mtoto, utamwambia kwamba leo umekuja haraka. Manake muda uliotumia ulikuwa ni muda mdogo, yani uko ndani ya muda, yani uko on time. Sio kama unanielewa kitu tunachotaka kuzungumza. Maana yake ni kwamba saa nyingine kuna watu wamezuiliwa kwenye spidi ili wabanwe kwenye muda, na wakibanwa kwenye muda, roho ya kucheleweshwa ndiko inapoingia. Sasa ni rahisi sana kujikuta ya kwamba unafikiri ya kwamba hilo jambo ni la kawaida, lakini je, umewahi kulifanyia kazi kwa namna hiyo kwa ajili ya kuliombea? Okay, jambo muhimu sana ambalo najua unaweza ukaniuliza sana, ukaniuliza mwalimu, okay, nikiwa kwenye jambo kama hili naliombeaje? Mungu aliwahi kunipa kitu cha ajabu sana na kunifundisha hasa kwa habari ya Gideon. Kwa wale ambao waliosoma habari za Gideon, ile sura ya 6, kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 6, ukianza kusoma pale, lipo somo ambalo nimefundisha la juu ya kwamba unajiombeaje kama lango na unaombeaje malango. Sasa na vita vilivyoko ndani yake. Sasa Hilo ni somo pana sana, lakini wakati nilipokuwa najifunza napokea kutoka Roho Mtakatifu kwa habari ya hilo somo, nikaja nikakutana na hii message, na Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana. Ukisoma vizuri kwenye ile Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 17 na ule wa 19, naomba tuvumilie. Nimekwambia kwamba sitafundisha, naweka tu leo ni siku ya kwanza, naweka msingi. Kwa naomba uendelee kuvumilia, alafu tunaomba sasa hivi. Twende haraka. Waamuzi 6:17 hadi 19. Naye akamwambia, kama nimepata kibali. Huyu ni nani? Ni Gideon anahojiana na malaika. Kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara. Angalia kitu anachosema, ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Alitaka kuconfirm, kwa lugha nyingine alitaka kuconfirm ya kwamba mbingu zimekubaliana na mimi kulingana na hichi ambacho mbingu kinachotaka kuniambia. Okay. Anasema tafadhali usiondoke hapa. Angalia, nataka uone mstari wa 18. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa na unga, akaitia nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Sasa nilichokuwa nachotamani uelewe pale nini? Gideon ameomba kibali na ametaka kujua kwamba kibali hicho kipo kwa ajili yake. Ameomba kwa lugha nyingine ruhusa. Sitaki kuingia deep sana, lakini alichokuwa anachohitaji kitokee kwake ndicho ambacho alichopewa kutokea. Unaniuliza mwalimu, kivipi? Sadaka ambayo Gideon alienda kuitoa ilikuwa ni sadaka ilikuwa inaomba kibali na ruhusa. Sasa ni somo pana sana, utaelewa kwamba shughuli ambayo Gideoni aliyokuwa nayo, malaika na mbingu zinamtambua Gideoni kama shujaa, manake zinamshangaa Gideoni anapepeta ngano, wakati mbingu zinajua kwamba huyu jamaa ni shujaa. Alafu anapoelezwa juu ya utaratibu na juu ya hali yake ambayo mbingu inayomuona, hali yake ya mazingira, hali yake ya kuzaliwa, hali yake ya ndugu zake, inafika mahali zinatengeneza upinzani ya kwamba hiki kitu hakiwezekani, hiki kitu hakiwezekani, hakiwezekani hata kidogo, ya kwamba mimi ni shujaa. Mazungumzo haya yanaendelea, baadaye anauliza ya kwamba kama nimepata kibali mbele zako, mbele ya macho yako, basi naomba unionyeshe ishara ya kuwa wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe unayesema nami. Alafu angalia mstari wa 18, anatoa sadaka. Watu wengi hawajawahi kuelewa ya kwamba saa nyingine kuna jambo unaloliombea ndani yako unasikia msukumo wa kutoa sadaka. Nisikilize vizuri, sadaka sio kwa ajili ya yule anayepokea sadaka. Sadaka ni kwa ajili ya kwako, kwa maana inayoleta tafsiri ya kumfanyia Mungu ibada, ingawa ni mwanadamu anayeipokea. Maanake nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Mungu anapopokea moyo wako wa ibada, ibada ni kwa njia ya utoaji. Hakuna utoaji, hakuna ibada. Hakuna ibada, hakuna utoaji. Kwa maana hiyo, ninachotaka kuzungumza ni hiki: kwenye kila ibada ndiko ambako Mungu anakojidhihirisha. Kwa maana hiyo iliyo rahisi sana, alichokuwa anachokitafuta Gideoni ni kwamba Mungu hapa ajidhihirishe nione, ajidhihirishe nione ya kwamba mimi kweli nijue mimi nawezaje nikawa shujaa ikiwa sasa hivi ninapepeta ngano. Na hapa Mungu alikuwa ananisemesha ya kwamba kuna watu ambao wamecheleweshwa sana, wanaofanya vitu ambavyo sio vya kwao, lakini ni kwa sababu kuna upinzani ulikaa kuwazuia. Niko hapa kukuambia ya kwamba omba kwa Mungu kibali, na kibali hiko ukishakipata, nenda katika ulimwengu wa roho na wa mwili, kataa roho ya kucheleweshwa. Wakati mwingine huwa tunakataaga roho ya kucheleweshwa, alafu tunasahau ya kwamba hatuna kibali. Umeelewa kitu tunachotaka kuzungumza? Unaelewa kitu tunachotaka kuzungumza?
Unaelewa, kwa yule ambaye aliyoko Tanzania, unaweza ukapanda mti. Unaweza ukapanda mti. Wanaelewa kwa baadhi ya mikoa nchi ya Tanzania. Lakini ukitaka kukata huo mti, unajua kabisa ya kwamba huo mti, unajua kabisa ya kwamba nikitaka kukata kina lazima nipate kibali cha kukata. Ni wa kwako. Hiyo agenda ni ya kwako kabisa. Ni ya kwako kabisa. Unachokiomba hiki kitu ni cha kwako. Katika ulimwengu wa roho Mungu alishaseti hivyo vitu vya kwako. Vipo, ndoa ni ya kwako, kazi ni ya kwako, uchumi ni wa kwako, hichi shamba ni la kwako, hili la kwako. Lakini sasa kulipossess, shida ndo inakuja hapo. Kwa adui anachokifanya, adui anachokifanya katika ulimwengu wa roho, adui anachokifanya katika ulimwengu wa roho, anacheza na wewe hapo katikati. Niko hapa kukuambia kama mtumishi wa Mungu aliye hai ya kwamba kama adui amewahi kukuonea, asikuonee tena. Jitahidi kusimama na sadaka yako kwa imani, kwenda mbele za Mungu, kumwambia Mungu kama jinsi Gideoni alivyokuwa amefanya, nataka katika hili jambo nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali. Watu wengi hawajawahi kuelewaga. Niliwahi kufundisha mahali nikauliza, watu wengi hawajawahi kuelewa kwa nini wanandoa wanapofunga ndoa, mchungaji ambaye atakukumbusha, wachungaji asilimia kubwa watakukumbusha, hakikisha kwamba hii bahasha iliyoko hapa ni kwa ajili ya hawa wanandoa. Sasa mkilichukulia la mchezo na la masiara, ujue kabisa kwenye hiyo ndoa kuna kitu kitaenda kuvurugwa, kuna maeneo mengi yatacheleweshwa, kuna mambo mengi yatastaki. Ni kama umeingia mahali ambapo unasema kwa nini niliingia hapa? Lakini kitu ambacho shetani anaweza akakifanya ni kukusaulisha kwamba haukutumia zile principle. Ndio maana nataka kusema ya kwamba ile sadaka kazi yake ni kuomba kibali. Kibali hicho maana yake nini? Kulianza jambo na kulikamilisha. Yaani ni sawa na kwenda mbele za Mungu. Ile sadaka inapoenda mbele za Mungu, inamwomba Mungu yeye aliye na Alfa na Omega aweze kutimilika ndani yako katika hilo jambo. Maana yake muone kuwa na Alfa na Omega, sio muwe na Alfa lakini mkose Omega. Unaelewa kitu tunachotaka kuzungumza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuende mbele za Mungu kwa imani kabisa na kwa ibada ambayo tunaamini kabisa ya kwamba Mungu atakwenda kufanya kitu ndani yake. Nimechukua muda mrefu sana kwa ajili ya kuweka msingi, na lakini pia hata bado nitamani kuzungumza mambo mengi, lakini muda wetu ni mdogo. Lakini kwa dakika hizi chache kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba ili Mungu aachilie kitu ndani yako kitakachokusaidia kupata upenyo wa kuingia mahali fulani. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakushukuru kwa ajili ya maarifa haya. Nami e Mungu, katika siku hii ya kwanza ninaomba kwako kuwa na rehema. Unisamee e Bwana dhambi yangu na uovu wangu. Unipe kukubalika tena mbele za uso wako. Ikiwa kuna uhalali wowote wa dhambi uliosimama, ninaomba ukanisamee na kunirehemu, ili e Bwana siku ya leo ukanipe kuifanikisha njia yangu katika kila jambo nitakalolileta kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakusihi, ninakuomba Baba yangu, wewe ambaye haulali wala kusinzia, ninakuomba ukanirehemu, kwa kuwa kwako kuna wingi wa huruma na rehema. Ninaomba e Mungu mtakatifu, ukanisaidie e Bwana, ukaniwezeshe e Bwana, neema yako na nguvu zako na uweza wa damu yako takatifu, ukaniondolee udhalimu wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Baba yangu wa mbinguni, kama ulivyoifanikisha ile njia ya Eliazari kumpata Rebeka, ndivyo ambavyo e Bwana siku ya leo ninaomba ukaifanikishe njia yangu, njia ya kila jambo ninaloliendea, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama mbele zako e Bwana, nikiomba kibali, nikiomba kibali e Bwana, mbingu zako na zinikubali, mbingu zako na zinikubali, ya kwamba e Bwana, katika hili nililo nalo nimekubaliwa na wewe, nimekubaliwa na wewe. Ninaomba ukanisamee Bwana, ninaomba e Mungu mtakatifu, ikiwa kuna upinzani uliosimama mbele yangu ambao shetani amesimama nao kwa sababu ya uovu wa wazazi wangu, kwa sababu ya uovu wa waliotangulia, leo hii kwa damu ya Yesu Kristo na umeondolewa, na umeondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila deni linalodaiwa na limeondolewa na limelipwa kwa damu ya Yesu, na limelipwa kwa damu ya Yesu. Nasimama mbele zako Yawe leo hii e Mungu mtakatifu, leo hii e Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, kibali chako e Bwana, mbingu zako zitangaze kibali juu yangu, zitangaze kibali juu yangu kwenye kila interview, zitangaze kibali kwenye kila kazi iliyotangazwa, zitangaze kibali kwenye kila chuo ninachokiendea au shule, zitangaze kibali kwenye kila mahusiano au ndoa, zitangaze kibali kwenye kila ofisi ninayofanya kazi. Mbingu zako e Bwana zitangaze kibali, zitangaze kibali. Baba, ninaomba kibali, kibali chako e Bwana kikae ndani yangu, ile ruhusa ikae ndani yangu ya kufanya mambo makubwa, ya kuendea viwango vikubwa. Kibali e Bwana cha kuwa na watoto, cha kuwa na familia. Kibali, kibali, kibali e Bwana, kibali Mungu wa majeshi, kibali Mungu usiyelala, kibali Mungu usiyesinzia. Hicho kibali chako Yawe, hicho kibali chako Yawe kikasimame pamoja na sisi, kikasimame pamoja na sisi kutupigania e Bwana, kukutupigania e Bwana. Tumekuita Yawe, haulali hausinzii, hawewe Mungu mwaminifu, wewe usiyesinzia e Bwana, tunakuomba kwa rehema zako, tunakuomba kwa rehema zako, kwa rehema zako nyingi e Bwana, na kwa huruma yako, kibali, kibali Jumatatu hii ya leo e Bwana, katika siku hii e Mungu, natangaza kibali, natangaza kibali e Bwana kwa ajili ya huyu dada yako, mambo yake mengi yamewekewa upinzani, hawezi kusogea. Mbingu zako zikitangaza kibali, atakuwa na haki ya kushinda, atakuwa na haki ya kupokea. Baba mtakatifu, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kaka, leo hii kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, natangaza kibali, natangaza kibali, kibali cha Mungu aliye hai, kibali cha Mungu aliye hai. Hili ni ombi letu Yawe, hii ni ombi letu Yawe. Katika siku hii ya leo tunaomba kibali na kukataa e Bwana ile roho ya kucheleweshwa, hali ya kucheleweshwa inayosimama kama upinzani, inayosimama kama upinzani, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai. Baba mtakatifu, mfalme wa falme, tunasimama na hiyo damu ya Yesu, tunasimama na hiyo damu ya Yesu, tunasimama na hiyo damu ya Yesu, tunasimama na hiyo damu ya Yesu. Ikiwepo kuna mapepo, yakiwepo majini, ukiwepo uchawi unaozuia, unaoweka zuio, unaoweka upinzani, hali ya upinzani, ili ye Bwana huyu acheleweshwe, silaha ya ucheleweshwaji inayozuia huyu asiweze kufikia njia yake ya kufanikiwa katika mafanikio yake. Baba, ninasimama kwa damu ya Yesu Kristo na upanga wa Roho Mtakatifu, ninapiga kwa jina la Yesu, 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 ndiyo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Saa nyingine umejikuta unafanya mapenzi katika ndoto, unafanya mapenzi katika ndoto. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Kamata, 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 kamata kidole chako. Umejikuta Ukiwa na mwanaume, ukiwa na mwanamke katika ndoto ambaye haujafunga naye ndoa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, hata kama umefunga naye ndoa, hiyo nayo ni spiriti katika ulimwengu wa roho inayosimama kwa ajili ya kukuchelewesha, ambayo inapambana na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, umeomba kibali, unacho kibali, haya sambaratisha hiyo roho. Ndiyo, kamata kidole chako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ndoa zilizoingiliwa, kila mahusiano yaliyoingiliwa, kila maisha yaliyoingiliwa kwa kutumia jini mahaba, kwa damu ya Yesu Kristo ninasambaratisha ewe jini mahaba, na roho yako ya kuchelewesha, na roho yako ya kucheleweshwa, na roho yako ya kucheleweshwa, kwa jina la Yesu Kristo ninakusambaratisha, ninakusambaratisha, ninakung'oa wewe, ninakung'oa wewe kwa jina la Yesu. Toka na ndoa yako, tunaivunja sasa, tunaivunja sasa, ni fire kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake. Ule moto wa Roho Mtakatifu unawaka, unawaka huko ndani. Hayo mapepo yaliyokuzuia, hayo mapepo yaliyoweka upinzani, saa nyingine kwa wale ambao waliotakiwa kuja kwako, yameweka upinzani juu yao, tunavunja kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu. Enyi majini, mapepo, enyi uchawi na uganga, tunasambaratisha sasa katikati ya ofisi, katikati ya kampuni, katikati ya biashara, katikati ya uzao, katikati ya ndoa, kwa damu ya Yesu Kristo tunapiga kwa moto, tunapiga kwa moto, tunapiga kwa moto. Haya ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana, ni moto wa Bwana unapita, ni moto wa Bwana unapita. Haya, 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 ni moto wa Bwana unapita, moto wa Roho Mtakatifu unaopita, moto wa Roho Mtakatifu unaopita. Tayari, tayari, moto wa Roho Mtakatifu unasambaratisha, unasambaratisha hiyo roho ya kucheleweshwa, hiyo roho ya kucheleweshwa. Oh, usiombe jambo jingine, roho ya kucheleweshwa pale kazini, roho ya kucheleweshwa mahali na mahali inayosimama katika hali ya upinzani, kwa damu ya Yesu Kristo tangaza katika jina la Yesu ya kwamba ninacho kibali kwenye kila jambo ninalo ruhusa ya Mungu wangu amenipa, Mungu wangu amenipa ruhusa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ruhusa, pokea kibali, pokea kibali. Kucheleweshwa, kuchelewa kuondoke ndani yako sasa, kuondoke ndani yako sasa, na Bwana akupe hitaji la moyo wako. Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu ninajua umewapa watoto wako katika day one ya leo, e Bwana, maarifa ya kutosha ya kujua safari ya siku hizi tano, nini ulichowawekea mbele yao, e Bwana. Na Mungu mtakatifu mtawala, na Mungu mwenye nguvu na uweza, Baba mwema, Baba usiyelala, ninakusihi na ninakuomba wakubali watoto wako hawa, e Bwana, na roho ya kucheleweshwa, hali ya kucheleweshwa haitakaa kwao tena. Baba, ninawaombea spidi, ninawaombea spidi. E Mungu mtakatifu, vile virutubisho vilivyokuwa vinawapa wao kukimbia, wao kwenda spidi, kwa jina la Yesu Kristo, vile virutubisho vya neno lako, vile virutubisho vya neno lako havitapata upinzani, kama jinsi ambavyo mtumishi wako Paulo alisema ya kwamba Galatia walikuwa wakipiga mbio vizuri. Ni nani ambaye amewazuia? Baba, hakutakuwa na upinzani tena wa kuwazuia watoto wako hawa, ile virutubisho vya neno lako viwapavyo spidi ya kwenda viwango na viwango, kuzuiliwa ndani yao tena, kuwekewa upinzani ndani yao tena, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu e Bwana, upinzani huu hauna nafasi, hauna nafasi, hautakuwepo ndani yao tena. Baba, asante kwa sababu umejibu. Baba, asante kwa sababu umetenda. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza. Wape stamina watoto wako Bwana, wape nguvu, wape nguvu, wape upendo hata wa kuwakaribisha wengine katikati ya maombi haya, mpaka tuvuke Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi, sikia kuomba kwetu. Inawezekana una sadaka yako maalum mahali hapo ambapo ulipo.
Mungu amekusemesha. Nimekupa mfano ule wa Gideon, mfano wa Gideon. Mungu amekusemesha ndani yako. Usisite kufanya hivyo. Ninaomba kama unayo keshi, naomba ushike, lakini pia kama una simu ya kwako shika pia. Naomba Mungu mtakatifu ukaikubali sadaka hii. Gideoni alisema, kama nimepata kibali nitajuaje? Na kaenda akasema, usiondoke bila mimi kukupa zawadi. Baba akakutolea nawe ukadhihirika. Na kusini na kuomba, e Bwana, leo hii kibali tulichokiomba kwa njia ya sadaka na dhabihu ambayo mtoto wako amekutolea kwa moyo wa kupenda, ninaomba ukaikubali. Ninaomba ikazalishe kile ambacho Mungu amekikusudia kama sehemu ya udhihirisho wako. Baba mtakatifu, nimewaombea hawa pamoja na familia yao na chochote walicho nacho, ukawape kibali na ukazikomeshe hali za kucheleweshwa kwenye maisha yao tangu sasa, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kuonekanie. Sina la ziada, mimi nikutakie siku njema iliyobarikiwa. Rudia haya maombi baadaye mchana, rudia tena jioni. Endelea kuomba kwa kurudia na kwa kurudia. Kuna kitu Mungu atakiachilia ndani yako, hakitakuwa cha kawaida. Wiki hii ni wiki ya maombi, kwa hiyo lango la wiki limeanzia hapa. Nikuombe ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu akupe neema katika hizi siku 5, na wiki yako ibarikiwe, na maombi haya yawe ni maombi ya historia. Nikuombe mtoto wa Mungu, kesho majira tena kama haya, Mungu wa mbinguni akupe kuamka kwa nguvu na bidii na afya, lakini usiache kuwakaribisha wenzako, jamaa na marafiki. Kuna mahali tunapoelekea. Kesho sitakuwa ninawafundisha kwa kina kama leo, kukupa msingi. Msingi nimeshauweka. Kesho tunashambulia tu agenda kwa dakika kadhaa chache ambazo zinazotupa kuona kile ambacho Mungu ametuwekea mbele yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sina la ziada. Naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Shalom shalom.